Rais Ruto amekariri kuwa serikali yake inajitahidi kutimiza ajenda aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka uliopita. Wakati huo huo, Rais Ruto amewasuta wapinzani wanaopanga njama ya kulemaza mipango ya serikali. Ruto amesema serikali itatatua zogo la ukosefu wa ajira na kuboresha elimu kwa wote.
Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika mtaa wa Dagoretti, Nairobi, Rais William Ruto aliwakashifu viongozi ambao wanapinga ajenda yake ya kuboresha maisha ya Wakenya, akibainisha kuwa suluhu la pekee la uhaba wa chakula ni kupitia kuwawezesha wakulima.
Njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano. Unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi na mahindi inazalishwa shambani.
Rais Ruto alibainisha kuwa juhudi alizoweka za kuwapa mbolea za ruzuku zimesaidia kuzalisha magunia ya mahindi milioni 44.
Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea saizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesema anapania kuhakikisha watoto wote wamepata elimu bora. Rais akisema changamoto ya uhaba wa walimu itasuluhishwa katika kipindi cha miaka 3 ijayo.
Na mpango yetu ni kwamba in the next 3 years we will have closed the gap. Tutakuwa tumeajiri walimu 110,000 vile tulisema katika manifesto yetu.
Na ili kuhakikisha watoto wote kutoka maeneo kame ambao wanaathirika na baa la njaa na kukosa kufika shuleni, Ruto amesema mpango kabambe umewekwa.
Kenya haitaendelea kuwa Kenya ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. And we must carry everybody, especially wale watu wa chini, because they are Kenyans, they pay taxes like us.
Ajira ikiwa ni moja ya ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali imeapa kutumia mpango wa nyumba za bei nafuu kubuni ajira kwa vijana na kufanya ushirikiano na mataifa mengine kutoa nafasi zaidi za ajira. Chichi Josephine, TV47.